Crazy Rocket now available on PMBet.
Baada ya dakika 90 kutamatika hapa katika dimba hili la Liti, nipo na semaji la Walimalizeti HUSSEIN Massanza. Hussein, mambo?
Mabaya sana. Tumepoteza of course.
Hauonekani vizuri na kofia inakuziba sura hiyo.
Funga mwaka. Iacha tu nizibe ya na majonzi. Funga mwaka imebuma. Lakini kwa masikitiko makubwa tumepoteza mchezo muhimu ambao tulikuwa tuna matarajio makubwa. Ndio hivyo, tunakubali ushindi, kufungwa, tumepoteza, tutajipanga kwa ajili ya michezo ijayo. Yaani kinachoniuma zaidi,
Ndio.
tumefungwa mechi zote kubwa. Yaani big match zote na timu zote kubwa tumepoteza katika mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kufanya kwenye mzunguko wa pili. Yani shauku yangu sisi ni kupata ushindi angalau kwenye mechi kubwa kama hizi.
Changamoto wewe umeona ni wapi mpaka mnapoteza kwenye mechi kubwa kama hizi?
Nadhani pressure ya mchezo. Wachezaji ni kama walipanic. Siwezi kuongelea mambo ya maamuzi kwa sababu hayo ni mambo ambayo siruhusiwi kuyaongelea, lakini kwa ujumla naona kama ilikuwa ni pressure tu ya mchezo. Ni mechi kubwa na of course wenzetu wamepata nafasi, wametumia, wamepata matokeo.
Kupoteza kwenye mechi kubwa na timu kubwa kama Simba. Semaji, kwanza hapo inauma kiasi gani?
Inauma sana. Unanilazimisha kucheka wakati nina majonzi.
Haielezeki. Haielezeki.
Nipo msibani afu unanichekesha. Of course tuna masikitiko, tunajisikia vibaya kupoteza, lakini ndio football. Hauwezi kuja na matokeo yako mfukoni. Tumecheza, tumepoteza basi. Hakuna maneno mengine ambayo unaweza ukasema zaidi kwamba tumepoteza mchezo.
Sawa, kwa kiwango ambacho mmekionyesha leo Singida, aina ya mchezo ambayo imechezwa leo hapa inatoa tafsiri gani kuelekea katika michezo mingine ya ligi?
Bado naiamini timu yangu, tuna timu nzuri, tuna timu ya kupambana, wachezaji wamepambana. Ndio maana nikasema Simba wamepata nafasi, wametumia nafasi moja ndio tumekuwa na nafasi pekee. Hatujafungwa magoli ya fedheha. Tumefungwa goli moja la bahati mbaya, ilitokea mistake pale nyuma, wakapata goli, ndio hilo hilo. Kwa hiyo bado naiamini timu yangu, naamini tuna timu bora na matokeo haya hayaturudishi nyuma. Tutajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata baadaye.
Unazungumziaje kiwango cha Elvis Rupia? Amekosa nafasi mbili za wazi.
Ya Elvis Rupia haikuwa siku yake nzuri kazini. Nafasi zilipatikana lakini hazikutosha kuingia kambani, na nadhani pia hata yeye alikuwa na shauku ya kufunga lakini mambo yameenda kinyume na matarajio yake. So football ndio iko hivyo. Kuna muda unajipanga lakini mambo hayaendi. Kile unachokifanya hakiendi. Ndio leo ilikuwa kwetu Singida Black Stars.
Sauti inatokea tumboni, semaji. Sauti inatokea tumboni.
Bado na process. Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio mpira, tumekubali matokeo. Wanastahili kupata matokeo mazuri.
Unaona zile mbio sasa za kuwa na top scorer kwenye ligi bado zipo?
Of course, bado zipo. Kwani anayeongoza sasa hivi nani? Si bado ni Elvis Rupia.
Elvis Rupia.
Bado.
Lakini kwa aina ya mchezo leo ambao tumeuona.
Bado kuna mechi nyingine 15, 10 na ngapi huko zimebaki. Kwa hiyo safari ni ndefu bado. Ni ndefu sana. Mechi hii moja kupoteza haina tafsiri kwamba eti tunaenda kurudi nyuma. Bado mbio za kuwania kiatu Elvis atakuwa nazo, tunaamini bado yuko vizuri na ndio top scorer mpaka sasa hivi bado.
Zungumza na wanaliti hapa Singida, wamejitokeza kwa wingi.
Niwape pole, niwape pole. Kwanza niwashukuru pia wamejitokeza kwa wingi kutusapoti, tumeona nguvu yao, lakini ndio hivyo, matokeo uwanjani hayakuwa yale ambayo waliyatarajia. Najua wameumia pia, lakini ndio football. Kuna muda mnakuja mnajiandaa mnapoteza.
Pole sana.
Na